فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. قد تسامت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا Muhammad صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد, bado tunaendelea kutaja maulama wasiokuwa wa madhhabi ya Kiibadhi ambao wamesema kwamba Qur'ani imeumbwa. Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili anasema: wa mimman ayyada al-qailina bi khalqihi al-Sheikh Muhammad Abu Zahra fi kitabi Ibn Hanbal wa dhalika fi qawlihi. Na katika waliowaunga mkono wale waliosema kwamba Qur'ani imeumbwa ni al-Sheikh Muhammad Abu Zahra katika kitabu kinachoitwa Ibn Hanbal pale aliposema: idha nadharna min wijhati al-hukm fi al-qadiyya min kauni al-Qur'ani makhluqan au ghayra makhluq, tutakapoangalia namna ya kulihukumu hili suala kwa kusema kwamba Qur'ani imeumbwa au haikuumbwa, fa inna al-adillata allati saqaha Ibn Abi Daud fi tilka al-kutubi wal-aqli wal-badaha, basi tukiangalia dalili alizozileta Ibn Abi Daud kwenye vile vitabu na tukaangalia na akili, tahmiluna ala alhukmi lilmu'tazilati bisihhati nadharihim, dalili zile na akili vinatusukuma kwamba Mu'tazila wamepatia katika hukumu yao walioitoa kwamba Qur'ani imeumbwa. Kisha akaendelea kwa kusema: fa innal qur'ana wa in kana kalama Allahi makhluq, kwani Qur'ani hata kama kweli ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Qur'ani imeumbwa. Wa hadha la yamna'u anna sifata al-kalami qadimatun biqidamihi subhanahu wa ta'ala, na kusema kwamba Qur'ani imeumbwa haipingani na kwamba sifa ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa ya tangu utangu wake yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kama anna khalqa Allah biqudratihi, kama vile ilivyokuwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala wote aliowaumba amewaumba kwa uwezo wake, wa qudratuhu qadima, na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni watangu. Wa kaunuhu khalaqa al-khalqa biqudratihi lam yastad'i kaun al-makhluqat qadiman, na swala la kwamba Allah subhanahu wa ta'ala viumbe amewaumba kwa uwezo wake haijapelekea kusema kwamba hawa viumbe na wenyewe ni watangu. Falidhalika kaunu al-Qur'ani takallama Allah bihi, kwa hivyo kuwa Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza kupitia Qur'ani, wa khataba bihi nabiyahu Muhammadan, na kupitia Qur'ani hii ndiyo amemsemesha mtume wake Muhammad. La yastad'i dhalika an yakuna al-Qur'anu qadima, hii haipelekei kuwa Qur'ani ni kitabu cha tangu, hakina mwanzo wa kupatikana kwake. Maneno hayo ukiyataka utayapata katika kitabu chake Muhammad Abu Zahra Ibn Hanbal, Hayatuhu wa Asruhu Arauhu wa Fiqhuhu, safha ya 59, Daru Alfikri Alarabi. Na kwa nini ikawa sisi viumbe tulioumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala si watangu, kama vile ambavyo Qur'ani iwe si ya tangu kama sisi, kwa sababu sisi tumetokana na sifa ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Na Qur'ani imetokana na sifa ya mazungumzo ya Allah subhanahu wa ta'ala, liannana walquran atharu af'ali Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sisi na Qur'ani ni athar ya vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala.
عالم بالدين فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. قد تسامت